Tuliona rais akiwa pale Mandera, kijana akatoka from nowhere anakuja mbio mpaka kwa jukwaa, anataka kuangukia president, sijui alikuwa anataka kumnyonga. Mimi ningependa kuambia vijana wetu na viongozi wetu wa hii nchi yetu ya Kenya, tafadhali tukuwe na heshima na kiongozi. Hauwezi tokea from nowhere umetumwa. Sijui kama huyo kijana alikuwa ametumwa kwa sababu DCI walimchukua akaenda kumhoji. Na ningependa kuambia DCI ambao alishika huyo kijana, huyo kijana afinywe kidogo, aulizwe ni nani alikuwa amemtuma kwenda kunyonga president, kwa sababu hiyo intention ambayo alikuwa nayo, hiyo speed ambayo alikuja nayo, hiyo ilikuwa speed ambaye ni kama ni mtu ambaye alikuwa ametumwa kwenda kumnyonga Mr. President. So vijana tusikubali kutumika vibaya. Unatumika mpaka unatumwa kwa jukwaa, wakati rais anaongea akiwa live, unataka kwenda mpaka pale kwa jukwaa umnyonge. Unafikiria president hana security? Unaona huyo kijana hata sijui hiyo kuangukiwa kwenye aliangukiwa, sijui kama ako na mbavu zote. So vijana tusitumike kwa njia mbaya. Usitumwe kwenda kwa harass kiongozi ama usitumwe kwenda kutumika kwa njia mbaya, utakufa mapema. Unaona huyo kijana alijaribu hata hakumfikia, hata hakufika kuota ya kumfikia, aliangukiwa na sahii ameshikwa, ameharasiwa. So mi nataka kuambia DCI asanteni sana na muendelee kulinda viongozi na kijana yeyote ambaye atatumika vibaya na wakora na matapeli ambao wanatuma vijana na magoons kwenda kwa harass viongozi, ningependa kuambia siku yenu inaenda kufika.